Safi kabisa. Sasa hii hapa ni lazima uwe mwelewa, lazima uwe na upeo, lazima ulainishe moyo, lazima ukubali Roho Mtakatifu akushukie, ndiposa uelewe hii. Yaani hii kama una hasira hutoelewa, kama una chuki binafsi na watu hutoelewa hii, manake hii ni nzito. Sasa basi twende kazi, mtu wa Mungu. Hivi wewe niambie sasa, kwa mazingira tu ya kawaida, kwa mazingira tu ya kawaida kabisa, ni pasta gani ambaye anaweza enda private, anaweza enda airport kwa private jet na akapanda na government official? Kama sio Mungu huyo nani? Kama sio Mungu ni nani? Hebu niambie, mtu wa Mungu, nakuomba eka chuki mbali, eka hasira mbali kabisa, eka chuki yoyote mbali. Kama ulikuwa unamchukia mtu yoyote, hapana, weka mbali kabisa. Elewa hichi ninachokuambia, kitakusaidia mtu wa Mungu, kitakusaidia, kitakutia moyo. Elewa hichi. Hivi wewe sasa hivi, Tunajua hata kama una pesa kiasi gani, hata kama wewe ni tajiri kiasi gani, ukienda airport pale, au kama ni kwa VVIP official government, yani wale watu wa official government ndio wanapanda hiyo jeti, ama ni sehemu yao, wewe huwezi kumixiwa nao. Ni ngumu sana kumixiwa na wao, hata kama una pesa kiasi gani, huwezi ukamixiwa na official government, maminista, mawaziri, huwezi ukamixiwa nao. Sawa, utaekwa VIP ingine, lakini huwezi ukamixiwa na wao. Angalieni tu mfano mzuri, hata ile siku kulikuwa kuna mkutano ya AU pale KICC, Raila vile alikuja hawakumpokea kama president, alijipendekeza tu kupita ile road yenye mapresident walifaa kupitia, na mliona vile watu walicrash hiyo story, mliona vile hiyo story iliingiliwa na watu. Sasa tuje kwa babetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero alivyokuwa airport pale Mombasa, unaambiwa chumba alichokipeleka yani chumba alichokiingia ama sehemu ambayo aliingia ni VVIP, alafu ile VVIP yani majirani wake wa kando ni official government leadership, mawaziri, maminista, mpaka mwenyewe akawa anashindwa, he, kwani hapa ama mimi sifai kuwa hapa? Ye mwenyewe akawa anajishtukizia kwa sababu mahali alipokuwa ha! Mtu wa Mungu, ndio maana nikakwambia acha hasira, punguza kiburi, elewa hii, this is very important. Alafu basi nataka nikuongezee, nikujazijazie ili nikutie moyo zaidi, na wewe ambaye utachukia uchukie zaidi. Iko hivi tena, wakati akiwa kwa Benny Hinn hapa alisahau, si, hata sio kusahau, kwenda tu ile toilet washroom kujisaidia, akakutana na nani? Akakutana na bodyguard wa William Samoei Ruto, akamwelezea pasta, naomba kupiga picha na wewe. Maana yake nini? Naomba kupiga picha na wewe kwa sababu mke wangu nyumbani kazi yake yeye anaekaga tu hii TV yako throughout, hata chakula sometime hapiki vizuri kwa sababu anaochi nini? Anaochi hii TV yako mwanzo mwisho. So nikipata picha na wewe nitafurahia sana pasta, nitafurahia sana pasta. Na ni bodyguard ya nani? Ni bodyguard wa William Samoei Ruto. Ye mwenyewe ndo alijitambulisha kwa pasta. Unajua of course pasta hawezi kuwa anashobokea shobokea watu, hapana. Ni watu lazima wamshobokee. Sasa alivyokuwa hapo Nyayo, huyo bodyguard alimshobokea. Nimekupa kisa cha kwanza pale airport. Airport hapo VVIP anapanda na watu wa serikali. Nimekupa kisa cha pili hapo Nyayo Stadium kwa Benny Hinn, bodyguard wa Ruto wa serikali ya William Samoei Ruto amemwelezea hayo story ya bibi kuwatch TV yake na akaomba picha na pasta. Je, wewe ambaye unamchukia bila sababu, una sababu gani? Na sisi tulipona, na sisi tunapokea nyota zetu, na sisi tunabarikiwa. Na kuachia assignment. Ukiona umesikia vibaya, mtu wa Mungu, msamehe, lakini kama umesikia vizuri, hilo ndo ombi langu, na utaniambia hisia zako chini hapo, mtu wa Mungu, niambie hisia zako hapo chini, because this is so amazing. Mungu akupe nyota, mtu wa Mungu. Mungu akupe nyota. Mungu akupe nyota. God bless you, mtu wa Mungu. Tupatane tena baadaye. Bye for now and shalom.